Bakia ni matokeo, tuwapongeze KVZ wamepata matokeo, kupambana. Chengine zaidi mimi niseme tu sheria 17 ziendelee kufuatwa kwa sababu toka mwanzo mchezo unavyochezeshwa siwezi kuwalaumu waamuzi kwa sababu ni sehemu ya mchezo nao wanakosea, lakini makosa yao nao walikuwa wanatuhukumu zaidi sisi. Ndio nikasema sheria 17 zifuatwe, maana yake ilikuwa kote kote, sio kwao wala kwetu. Inatokea tatizo au hukumu. Kweli wachezaji wetu sisi wengi walikuwa injury, kwa hiyo ndio maana imekuwa, lakini tumesajili wachezaji 30, kwa hiyo leo waliocheza tulitegemea watawakilisha vizuri na ndio mpira wamepambana. Kilichobakia tuwapongeze vizuri sababu nao wamepambana vizuri.
Mwalimu, kiufundi KVZ leo
Mimi niseme second half kidogo walikuwa wamekuja katika focus ya kuweza kuattack na sababu na wafanya sabu zao, tumeona winga mmoja anaweza kukimbiza vizuri na ndio alitusumbua mpaka nadhani wamepata hiyo penalty.
Dakika 4 ambazo mwalimu anazilalamikia labda zilikuwa zina
Sisi tunacholalamika kuwa mpira umeshaisha dakika 4. Sasa sio ni sababu tena kuizidisha ya 5 ya 6. Mpira umeisha basi avunje. Lakini dakika zinatuhukumu sote kwa sababu hata KVZ tungeweza kumfunga dakika hizo pia naye angelalamika kwa sababu dakika ndo zimeisha. Nadhani hata hukumu hii imetokezea kwa mechi iliyopita kwa KVZ, alikuwa ameshinda, amerejeshwa goli dakika hizi hizi na mpira akauvunja. Kwa hivyo niseme sehemu ya mwamuzi naye kakosea, ndio sehemu ya mchezo.
Kupoteza mechi ya leo ni kupoteza malengo ya Mlandege.
Bado sababu bado tunapambana, leo tumepoteza, tunashukuru. Kwanza tushukuru kwa sababu si wenyewe timu yetu haikuwa vizuri sana kutokana na injury nyingi. Hata unavyoona baadhi ya wachezaji nao wamecheza injury humo wengi, lakini bado safari yetu ipo, bado safari yetu ndefu sana.